Serikali hasa kwa safari zisizokuwa na manufaa. Nyakang'o ameambia kamati ya bunge kuhusu bajeti kwamba takribani shilingi bilioni 10 zilitumika kwa safari za hapa nchini na mataifa ya nje mwaka huu wa kifedha. Vilevile, Nyakang'o amesema kuwa watu waliostaafu bado hawajalipwa zaidi ya shilingi bilioni 108 na serikali ya kitaifa.
If we continue doing the wrong things, then we are headed in the route of defaulting. But if we amend our ways and start doing the right thing, and I've just said now, if we go to the TSA, we will make massive savings. And those savings will go towards the repayment, and then we don't have to borrow as much as we are borrowing now. Just when we have collected enough from KRA to pay something, to pay the pensions, you know what happens? I find 6 requests for Article 223. People need to spend outside the budget, and they need it now, today.
Nyakang'o pia amesema utumizi huo huenda ukaweka taifa hili katika hatari ya kukiuka wajibu wake wa kulipa madeni.
We've visited, we've also had a chat with the officials here.
Kwingineko ni kwamba serikali kuu imesema itanunua mchele ambao umekwama kwenye maghala ya wakulima eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, kufuatia malalamishi kuwa hawana soko la mazao yao. Wakulima hao walikuwa wamelalamikia kuingizwa nchini kwa mchele kutoka mataifa ya nje. Kupitia shirika la kitaifa la biashara la Kenya nchini, serikali ya kitaifa inapania kununua zaidi ya tani 5,000 za mchele huo.
We've visited, we've also had a chat with the officials here and also appreciated it's true that there is rice, there is paddy that needs to be milled and requires to be bought so that farmers can be paid.
We are aware that yes, we cannot feed the nation. As the country, we cannot feed the nation, even when we consider all the production within Mwea and other areas. So this one for now, our worry or our concern was, like as of now, we were supposed to have paid the farmer by May. We are heading to June, and this goes to the government. We appreciate.
We import 80%, slightly over 80% of what is required for our feeding, because we produce about 125,000 metric tons, and which at the whole year, which can only feed us about a month. But also, because this is supplement, we want to assure them that the rice that is available will all be bought by Kenya National Trading Corporation, and that payments will be due as per the agreement with the corporation.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kukosa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, na huku wakisema watabuni serikali ijayo. Wamesema kwamba wamejipanga kuhakikisha kuwa wanamuondoa Rais William Samoei Ruto mamlakani katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Kulingana nao, taifa la Kenya linahitaji kiongozi ambaye atahudumia Wakenya ipasavyo na pia kutekeleza miradi ya maendeleo.
Pahali unaona Riggy G ako, hiyo ndio timu ambaye itashinda. Niliambia Kasongo alipoamua kutufukuza, nikamwambia sisi ni mafundi. Hii nyumba yako sisi ndio tulijenga. Kujenga nyumba ni mwaka moja.
Katiba inasema uko na uhuru wa kufanya maandamano, uko na uhuru kupeleka risala kwa whoever anakuwa juu yako kama kiongozi bila dhuluma. Uko na haki chini ya katiba Article 37 kufanya hiyo, bila usiwe na silaha, bila usimpige mtu ngumi, lakini uko na uhuru wa kufanya maandamano kwa amani. Polisi wetu ambao mnatumiwa na Kasongo kutupia wananchi tear gas wiki jana, mkampiga hata ndugu yangu Wamalwa alijificha kwa sababu alikuwa anamuinda kama swara.
Wizara ya Afya nchini imeombwa kuzirudisha huduma muhimu za kiafya ama za afya zilizokuwa zikiwasaidia wagonjwa hapa nchini kupata huduma za matibabu kwa urahisi kwenye hospitali za umma. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bunge la wananchi kaunti ya Kilifi, Kenza Ondiek, huduma ya Linda Mama ni kati ya huduma muhimu zaidi hapa nchini zinazofaa kurejeshwa hospitalini ili kuokoa maisha ya wanawake wajawazito wakati wa kujifungua. Ondiek ameeleza kusikitishwa na madhila ambayo wanawake wengi hapa nchini wamekuwa wakiyapitia tangu kuondolewa kwa huduma ya Linda Mama, akisema ni sharti suala hilo liangaziwe kwa kina ili kina mama hapa nchini wapate huduma bora za matibabu.
Linda Mama irudishwe, inatesa watu, na si Linda Mama tu. Ukienda pale hospitali leo hii umepata ajali, lazima uambiwe kwamba ulipe pesa ya kumuona daktari mwanzo, ulipe mwanzo. Kitambo hiyo process iende, watu wanakufa pale hospitali sababu ya process. Kitambo ilikuwa mtu anashughulikiwa mambo ya pesa ni baadaye, lakini saa hii ni pesa mwanzo, huduma baadaye. Tunaelekea wapi?
Ondiek ambaye pia ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wataka wabunge wa kitaifa kuliangazia swala hili na kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za matibabu.
Ukienda watu wanakufa pale emergency kila wakati. Juzi kuna mzee amegongwa hapa akapelekwa kule. Ambulance, jamaa dereva wa ambulance anasema kwamba amechoka, hawezi kupeleka mgonjwa Kilifi, akaenda kulala. Ule mzee akaaga dunia. Wabunge washughulikie mambo ya Linda Mama na si Linda Mama tu. Huwa tunasikitika tukiona kila kitu ambacho kile kinasaidia mwananchi wa kawaida kinatolewa. Chochote mambo ya school fees, ukiangalia serikali ya Uhuru Kenyatta kidogo ilikuwa inatusaidia mizigo, lakini hii imetuachia mizigo yote tunapepa sisi. Linda Mama ndio hiyo ilileta kina Uhuru Kenyatta, sasa imetolewa.
Na kabla ya kukujuza yanayojiri kimataifa ni kwamba Wakenya 15 waliokuwa wakifanya kazi ughaibuni wamerejeshwa hapa nchini kutokana na visa vya utovu wa nidhamu. Kulingana na waziri wa leba nchini Alfred Mutua, Wakenya hao walirudishwa hapa nchini Kenya kwa kushiriki maandamano katika mataifa ya nje. Akizungumza katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, Mutua ameonya vijana hapa nchini wanaopania kufanya kazi katika mataifa ya nje dhidi ya kujihusisha na visa kama hivyo.
Kuna Wakenya kama I think 15 wamerudishwa. Kuna watu waliandamana huko country tofauti tofauti, Wakenya 15 kama wengi wakasimamishwa, hawa 15 wakakuwa ni wale walikuwa wanaandamana, wakarejeshwa nyumbani. Unga imezama, unaandamana kwa nchi ya fulani nyingine, wanauliza mbona Mkenya anaandamana na Mganda andamani, mbona Mtanzania andamani, mbona South Africa anaandamani, mbona Ethiopians hawaandamani, mbona Wahindi hawaandamani? Kwani hii kitu ya kuandamana ni Wakenya imeingia kwa damu, unaandamana kila mahali.
Kauli yake imeungwa mkono na naibu msemaji wa serikali ya kitaifa Mwanaisha Chidzuga aliyewataka vijana nchini wanaosafiri mataifa nje kutilia maanani swala la kazi badala ya kujihusisha na mambo yasiyofaa.
Lakini kaka zangu mnaokwenda majuu, nawaomba nyumbani mnakujua, shida za nyumbani mnazijua wenyewe. Usiende kule ukaenda jihusisha mambo yasiokuwa na nidhamu. Usiende kule ukapoteza muda wako. Usiende kule ukakuchangia utovu wa usalama. Utaregeshwa nyumbani na hasara itakuwa ni kwako na familia zako. Dada zetu mnawajua hali zao ni gumu. Viwango vyetu vya masomo mnajua viko wapi? Viko chini. Sisi wote tunawaangalia nyinyi mnaokwenda kule majuu, muje mtukomboe na sisi wapi? Mashinani.
Kumbuka hii ni Coco FM 98.9, ladha ya Pwani. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho. Usiende mbali.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba siku ya kupinga matumizi ya tumbako duniani, pia inajulikana kama siku ya tumbaku, huadhimishwa Mei 31 kila mwaka. Siku hii inalenga kuongeza uelewa juu ya hatari ya matumizi ya tumbaku, hatua za kudhibiti tumbaku na kufichua mbinu hatari zinazotumiwa na kampuni ama makampuni ya tumbaku. Nchi wanachama wa shirika la afya ulimwenguni ziliunda siku ya kupinga matumizi ya tumbaku duniani mwaka 1987 ili kueleza janga la tumbaku, vifo vinavyoweza kuzuiliwa na magonjwa yanayosababishwa na tumbaku. Matumizi ya tumbaku haswa kupitia sigara yana athari mbaya kwa mwili na hudhuru karibu kila kiungo katika mwili, na uvutaji sigara ni moja ya sababu kuu ya vifo vya mapema. Kwa mujibu wa WHO, matumizi ya tumbaku huwa takribani watu milioni 6 kila mwaka. Watu 600,000 kati yao hufa kutokana na kuathiriwa na moshi wa sigara zinazovutwa na watu wengine. Ni saa 1 na dakika 11 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 1. Tupatane tena pale mwendo wa saa 3 asubuhi ambapo nitakuwa narejea na muktasari wa mionzi. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Ni wikendi ya fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Mabingwa Ufaransa.